Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada OTF Marekani ambaye anamzungumzia dada taifa Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music, lakini pia CEO wa Clown FM pamoja na Clown TV bana, juu ya ambayo amekuwa akiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa video clip na picha zikimuonyesha bwana mkubwa Alikiba bana akiwa na bidada Maua Sama kwenye mahaba mazito, kwa maana kwamba hakuna siri tena baina ya mwanadada Maua Sama ambaye ni msanii wa kike hapa nchini Tanzania na mzee mzima Alikiba. Na Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba hili penzi la Maua Sama na Alikiba alikuanza leo, na msichokifahamu ni kwamba huyu Maua Sama ndio chanzo cha ugomvi wa Alikiba na mke wake Bi Amina all the way from Kenya. Kwa hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kutoboa siri hivi juu ya ambayo ameonekana kwa maana kwamba penzi lisivyo na kificho ndo limeanza kujionyesha hivi sasa, kwa maana kwamba Maua Sama na Alikiba kwa hiki ambacho kinaonekana humu ndani ya picha pamoja na video clip, dhahiri shahiri kwamba hawa wawili bana ni wapenzi, kwa sababu kama sio mpenzi wako hamwezi mkashia miswaki, hamwezi mkaonekana mkiwa bafuni kwa pamoja. Na hata hiyo picha ambayo inaonekana hapo inamuonyesha Alikiba akiwa na Maua Sama bana wakishare miswaki na mambo mengi ambayo yameonekana humu ndani baina ya Alikiba na huyu Maua Sama. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonyesha kwamba Maua Sama bana na Alikiba ni mtu na mpenzi wake, japo kwa Maua Sama mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba yeye na Alikiba sio wapenzi, ila ni project tu ambazo zinafanya kwa pamoja na wapo mbioni kushuti video yao baada ya Maua Sama bana kuachia album. Kwa hiyo hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa kutoka jamii zimeonyesha tu dhahiri shahiri kwamba ni maandalizi ya video kwenye hii albamu ambayo aliachia mwanadada Maua Sama, licha kuwa kwa kile ambacho alikizungumza Maua Sama baadhi ya mashabiki kama vile hawakukiunga mkono hivi, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kama vile hakukiafiki hivi na kusema kwamba ni uongo tu ambao amekuwa akiuzungumza na wala hauna hata haya, kwa maana kwamba umeweza kumwachanisha mwenzio kwenye ndoa yake kwa ajili ya matamanio kimwili wako, lakini pia kwa ajili ya kutamani kuwa maarufu, kwa sababu uliamini kwamba ukiwa na Alikiba utajipatia umaarufu, hata mziki wako utaendelea kuwa mkubwa. Sasa mwenzio amekuachia, anaendelea kuteseka huko, unaendelea kuenjoy na mume wa mtu. Ni kauli ambayo alizungumza pia mwanadada Mange Kimambi kama vile kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo bidada Maua Sama kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba hivi sasa kama vile ameanza kujionesha hivi karibu na mzee mzima Alikiba bana, kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi ameamua kulizungumzia hili swala na kusema kwamba Alikiba bana ameweza kumtelekeza mke wake Bi Amina na watoto, lakini pia Alikiba kama vile ampi talaka mke wake, ila yeye amekuwa na wanawake wengine, na mara kadhaa tumemwona Bi Amina bwana akilalamika kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kila anapoomba talaka yake kwa Alikiba mpaka hivi sasa huu mwaka unakaribia watatu sasa, Alikiba amekuwa kama vile aoneshi ushirikiano wa kumpa talaka mke wake. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akifanya Alikiba, Mange Kimambi kama vile amemcharukia vibaya mno na kumwambia kwamba kama unataka kuendelea kuwa na wanawake tofauti tofauti hamtaki mwenzio, basi mpe talaka yake, lakini pia hebu wahudumie watoto, kwa sababu mwenzio anateseka na watoto, anashindwa kupata mwanaume mwingine kwa sababu humpi talaka yake kutokana na mambo ya dini, kwa maana kwamba zile protocol za dini ya Kiislamu zinasema kwamba endapo kama umeachana na mwanaume wako, ili uweze kuwa na mwanaume mwingine inatakiwa yule mwanaume ambaye alikuoa akupe talaka. Sasa Alikiba kama vile bado anaendelea kuwa na msisitizo huo, inaonekana kwamba kama vile bado anampenda mke wake, lakini amhudumii wala amsaidii chochote, ni kutengeneza tu mazingira ya kumfanya mke wake kama vile aendelee kuteseka hivi na watoto, lakini pia yeye aendelee kula bata na wanawake wengine, kwa sababu ukiachana huyu Maua Sama bana, Alikiba tumeona kipindi fulani hivi mara Jacqueline Wolper azungumza kupitia jamii kusema kwamba sijui ndiye mwanaume ambaye alimtoa bikra, ndiye mwanaume ambaye anampenda. Mara tumuone Esha Boite akimzungumzia Alikiba, mara mwanadada all the way from Wasafi hapa anamzungumzia Diva the Boss, na wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakimng'ang'ania bwana mkubwa Alikiba, kuonyesha kwamba inaonekana kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli wamekuwa wakichepuka na wanawake wengi sana, lakini tu ametengeneza mazingira ya kutengeneza usiri, ndio hiko ambacho kilimfanya mke wake Bi Amina aweze kuondoka na maisha ya bwana mkubwa Alikiba, kwa kuonekana kwamba Alikiba sio mwanaume wa mwanamke mmoja bana. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii baada ya hiki ambacho kilizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, baada ya kumtaka bwana mkubwa Alikiba ampe talaka mke wake Bi Amina ili aweze kuangalia maisha yake na pia aweze kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini pia alizungumza sio kwamba Alikiba awahudumie watoto, itoshe tu kusema kwamba inatakiwa Alikiba aone aibu awahudumie watoto wake kwa ukubwa ambao alikuwa nao Alikiba, isingekuwa rahisi yeye kushindwa kuwahudumia watoto wake bana, kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Alikiba bana, Kama ilivyokuwa kawaida yake mpaka hivi sasa bana hakuzungumza lolote juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa kijamii yanayomkabili juu ya yeye kuwa karibu na mwanadada Maua Sama, mara kuwa karibu na mwanadada Nandy African Princess. Lakini yote tu kwa yote, mashabiki zake wamekuwa wakimtetea tu Alikiba kusema kwamba Alikiba hawezi kutoa kimahusiano na Maua Sama bana, wala hawezi kutoa kimahusiano na Nandy. Kama ilikuwaga hivyo basi ni zamani, lakini hivi sasa kinachowafanya wawe karibu ni project tu, kwa maana kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanajiheshimu mno, kwa maana kwamba Alikiba sio kama Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi ni kitu tu cha uongo, kwa maana kwamba Alikiba na mke wake Bi Amina walishamalizana muda mrefu tu. Kwa hiyo tu Mange Kimambi ameamua kutumia haya ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, lakini Alikiba na mke wake kila mtu hivi sasa na maisha yake, na wala Bi Amina hajawahi kuzungumza chochote kumhusu Alikiba na wala Alikiba hajawahi kumzungumzia chochote kuhusu Bi Amina. Kilichobaki ni sasa ni kwamba wanalea tu watoto zao. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri kama vile kumdhalilisha bwana mkubwa Alikiba kupitia jamii, kuonekana kwamba kwanza atoe talaka kwa mke wake, lakini pia awasaidie watoto, ila yuko busy na mwanadada Maua Sama baada ya penzi lao kama vile kushamili hivi, kuonekana kwamba kwenye picha ambazo amezisambaza kupitia jamii kama vile wakisha mishtaki pamoja wakikumbatiana, kwa maana kwamba inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yeye na Maua Sama ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba kama Maua Sama na Alikiba ni mtu na mpenzi wake ni jambo la heri, kwa maana kwamba Maua Sama ni mwanamke, kwa sababu wao hawaoni nini sababu ambayo imepelekea kusababisha Mange Kimambi kuweza kuzungumza hilo, kwa sababu Maua Sama ni mwanamke na ni mwanamke ambaye yupo single na Alikiba ni mwanaume ambaye yuko single pia. Kwa hiyo kuwa katika mahusiano ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye achunge mdomo wake bwana, afanye mambo yake kuliko kuweza kuwazungumzia wasanii wetu hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba wamekuwa wakitupa burudani kwa mambo ambayo sisi tumekuwa tukiwapenda. Sasa wao kuweza kumzungumzia vibaya Alikiba ni kama vile kumkosea tu heshima, kwa sababu Alikiba sio mtu wa mitandao na wala sio mtu wa kuzungumza zungumza ovyo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kimeendelea kutrend kutoka jamii baada ya Mange Kimambi kutoa asili hiyo ambayo nimekusogezea mpenzi wa Media kwamba amhudumii mke wake ambaye ameachana naye. Hapa anamzungumzia Bi Amina, ahudumii watoto, ampe talaka yake na kumtaka ampe talaka yake kwa sababu yuko busy na mwanadada Maua Sama. Sasa unadhani kwamba hiki kitendo ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba ni kweli au ameamua tu kumchafua bwana mkubwa Alikiba juu ambaye amekuwa kitrend, kwa maana kwamba Alikiba yuko na mahusiano na Maua Sama, na unaamini kwamba ni kweli Maua Sama na Alikiba hapo katika mahusiano au ni project tu ambayo inaendelea baina yao? Na unadhani kwamba ni kweli Alikiba hataki kumpa talaka mke wake na ahudumii kweli watoto kwa hiki ambacho mzee mwanadada Mange Kimambi, au Mange Kimambi anamchafua tu mzee mzima Alikiba? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambapo tunatenda hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.